Nakushukuru Baba na Mungu wetu wa pekee, asante kwa masaa haya tena, asante kwa ajili ya rafiki zangu na ndugu zangu pia na wapendwa. Wakati huu tunapokaribia ili kuweza kujifunza neno lako, kwamba Bwana ukapate pamoja nasi ukatufundishe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Naomba hayo nikiamini utakuwa nasi, ni katika jina la Yesu, amina. Mpendwa, awali ya yote tuweze kuangalia katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 13 mstari wake wa 11. Warumi sura ya 13 mstari wa 11, yako mambo ambayo tunasisitizwa sana. Neno la Mungu linasema, Warumi 13 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Anasema tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Lakini mstari wa pili anaendelea kwa kuzungumza, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Anasema usiku umeendelea sana na mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya giza na tuzivae silaha za nuru. Lakini pia mwandishi haishii hapo tu, anaendelea katika mstari ule wa 13 akitufundisha na kutuelekeza akisema, kama ilivyohusika na mchana, kama ilivyohusika na mchana, na tuendelee kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Sasa fuatilia ili uweze kujua kwa nini nimeweza kuyasoma haya mafungu. Lakini mstari wa 14 kabisa anahitimisha, anasema, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Anasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hasa hata kuwasha tamaa zake. Leo tunajifunza somo ambalo linatudhihirishia jinsi ambavyo wanadamu tumekuwa katika hali tofauti. Tumekuwa ni watu ambao na mashaka moyoni, tumekuwa ni watu ambao tunatenda dhambi, tumekuwa ni watu ambao tumetekwa na shetani. Katika kitabu hiki cha Warumi, katika mstari ule wa 10, sura ile ya 12, sura ile ya 13 mstari wa 11, anasisitiza kwamba tukijua wakati umewadia. Anasema kwamba tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia na usiku umeendelea sana. Ni kweli usiku umeendelea sana, lakini mchana umekaribia. Anaposema usiku umeendelea sana, maana yake watu ambapo tulivyokuwa tunazidi kutenda matendo ya giza, matendo ambayo hayana nuru, basi yatosha tuweze kutenda matendo ambayo yanampendeza Mungu, ili hatimaye tuweze kuhesabiwa haki. Nayo haki hiyo tunaipata kwa njia tu ya imani, si kwa matendo ambayo ni mema sana ambayo tunayatenda, bali ni kwa njia tu ya imani, nayo ni haki ya Kristo Yesu. Basi nikukaribishe tuendelee na somo letu katika sehemu hii ya pili. Somo la pili linasema jinsi mwenye dhambi anavyomhitaji Kristo. Mwandishi anaanza kwa kusema, hapo mwanzo binadamu alipewa uwezo bora na fikra safi. Alikuwa mkamilifu katika mwili wake, naye akawa katika hali ya umoja na Mungu. Fikra zake zilikuwa safi na makusudi yake yakawa matakatifu. Lakini kwa ajili ya kutomtii Mungu, uwezo wake uligeuka ukawa mbaya. Tena badala ya upendo akawa akijifikiria nafsi yake mwenyewe. Dhamiri yake ikapungua nguvu kwa sababu ya kufanya dhambi. Hata yeye mwenyewe kwa nguvu zake peke yake alikuwa hawezi kushindana na maovu. Ndivyo ambavyo mwanadamu alikuwa katika ile hali. Alikuwa chini ya mamlaka ya Shetani, naye mwanadamu angalikuwa katika hali hiyo milele kama Mungu asingeliondoka na kumsaidia. Ilikuwa nia ya mshawishi, yaani Shetani, kuyapinga maazimio mema ya Mungu katika kumuumba binadamu na kujaza dunia ubaya na ukiwa, na hatimaye angesema kwamba mabaya hayo yote yalitokea kwa ajili ya kazi ya Mungu katika kumuumba mwanadamu. Ndivyo ambavyo yangekuwa madai ya Shetani na kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alivyo mbaya kwetu. Lakini Mungu ni mwenye upendo, kama jinsi ambavyo somo la kwanza tumekwisha kuona. Tulisoma katika kitabu kile cha sura ya Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 18 na 19 tuliweza kuona, lakini pia tukasoma mstari ule sura ya 34 Kutoka mstari ule wa 4 mstari ule wa 6 na wa 7 tuliweza kuona pale ambapo Mungu alijidhihirisha ni mwenye upendo, ni mwenye rehema. Lakini pia mwandishi anaendelea kusema katika hali yake ya kutokuwa na dhambi mwanzoni, mwanadamu akawa na furaha katika kuzungumza na yule. Alikuwa anazungumza na nani? Wacha tusome kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya 2 mstari au aya ile ya 3. Mwanadamu alikuwa na uwezo wa kuzungumza kabisa na nani? Sikiliza kwa makini. Anasema hivi katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wake ni wa 3, maandiko matakatifu yanasema, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika, huyu si mwingine bali ni Kristo. Ukianza mstari ule wa pili anasema ili wafarijiwe mioyo. Wacha tuanze na mstari wa kwanza, anasema maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu nilivyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale Walaodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Siri ya Mungu, yaani Kristo. Naam, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Sasa huyo ambaye yeye ndani yake siri zote za hekima na maarifa zimestirika ni Kristo. Na ndiyo maana hapo mwandishi anasema katika hali yake ya kutokuwa na dhambi mwanzoni, mwanadamu akawa na furaha katika kuzungumza na yule ambaye alikuwa ni Kristo. Kristo au Yesu alikuwapo tangu mwanzo, hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Lakini baada ya kufanya dhambi, mwanadamu hakuweza kufurahishwa na hali ya utakatifu, naye alitaka kujificha mbali na macho ya Mungu. Hata sasa hivyo ndivyo hali ya moyo usioongoka. Naam, kwa watu jinsi ambavyo mtu anapokuwa ametenda dhambi anaogopa. Mfano tukiona tukiangalia jinsi ambavyo Adamu baada ya kuweza kula lile tunda na mkewe walijificha, wakatafuta mahali pa kujificha ili Mungu akija asione, lakini Mungu macho yake yanaona mahali pote. Alikuja akawatafuta na akawapata. Lakini ndivyo hali ilivyo kwa watu wa sasa hivi. Mtu anapokuwa ametenda dhambi, basi anaogopa kurejea magotini na kuweza kumwomba Mungu ili aweze kumsamehe, na hatimaye anajificha, anakimbia mbali sana na uwepo wa Mungu. Lakini Mungu bado anatuita na kutuhitaji, maana hahitaji hata mmoja potee, bali wote wafikirie toba.
Maandiko matakatifu yanaendelea kusema haupatani, anasema hivi, haupatani na Mungu, tena hauna furaha katika maongezi naye, huo moyo usioongoka. Mwenye dhambi asingeweza kuwa na furaha mbele ya Mungu, angewaepuka watakatifu kama angeweza kuruhusiwa kuingia mbinguni. Asingekuwa na furaha huko, naye asingeweza kushirikiana nao walio mbinguni katika hali ya kuwa na roho inayopatana na Mungu, yaani roho isiyofikiria nafsi yake yenyewe, bali huwa ya kuwafikiri wengine kwa upendo. Fikra zake, mambo anayoyapenda na maazimio yake yote, vyote hivi vingemfanya mwenye dhambi kuwa mgeni kabisa kati ya wateule wa Mungu. Angekuwa hawezi kulingana nao. Angeona mbinguni kama ni mahali pabaya kwake. Angetaka kujificha mbali na uso wake yeye aliye nuru na furaha ya watakatifu wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Wabaya hawatazuiliwa kuingia mbinguni kwa sababu ya amri kali ya Mungu, bali watazuiliwa kwa kuwa wenyewe hawana tabia inayopatana na hali ya mbinguni. Ndivyo ilivyo. Utukufu wa Mungu ungekuwa kama moto wa kuwateketeza, nao wangetaka kufichwa wasimuone uso wake yeye aliyekufa kuwakomboa watu. Wacha tusome kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 6 aya ya 15 na 17, tuweze kuona hapo maandiko matakatifu yanadokeza jambo gani. Kitabu hiki ni cha Ufunuo wa Yohana, sura yake ni ya 6 aya yake ni ya 15 na 10 na 17, tuweze kuona hapo. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika aya ile ya 15, anasema 15 hadi 17, kitabu cha Ufunuo anasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiimba milima na miamba, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele za uso wake aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ndivyo ilivyo. Hapa tunadhihirishiwa jinsi ambavyo mwenye dhambi, jinsi ambavyo wakati wa mwisho Yesu atakapokuja watu watakuwa wakikimbia wakiogopa uso wa Bwana, kwa sababu utakuwa ni nuru ya kumlika, wakiambia milima tuangukieni, tustirini na uso wa Bwana, lakini milima nayo itawakimbia. Mwandishi anasema sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu ambamo tumeangukia. Mioyo yetu mibaya kabisa, nasi hatuwezi kuigeuza. Ni kweli kabisa, kwa nguvu zetu wenyewe sisi wenyewe hatuwezi kufanya jambo lolote, lakini twawezaje kuweza kupata wokovu na kuweza kumfahamu Yesu? Kumbuka somo linasema jinsi mwenye dhambi anavyomhitaji Kristo. Mioyo yetu mibaya kabisa, anasema hivi aweza. Hebu wache tusome kwanza kitabu hiki cha Ayubu sura ya 10 mstari wa 4. Mwandishi anasema sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu ambamo tumeangukia. Mioyo yetu mibaya kabisa, nasi hatuwezi kuigeuza. Ni kweli. Wacha tusome katika kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura yake ni ya 14 mstari wake ni wa 4. Je, tuweze kuona kwamba sisi tunaweza kujiokoa au hatuwezi? Lakini ni dhahiri kwamba hatuwezi. Inahitajika nguvu ambayo mwanadamu si ya kwake. Wacha tuone hapa Ayubu sura ile ya 14 mstari wake ni wa 4. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ni dhahiri kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutoa kitu kilicho kisafi kutoka kwenye kitu kilicho kichafu. Ni kwamba miili yetu ni midhaifu, miili yetu ni michafu na dhambi za kila namna, dhambi za kila aina. Kwa hiyo hatuwezi kujisafisha na kujifanya sisi wenyewe kuwa weupe, isipokuwa ni mpaka pale tunaposalimisha mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu kupitia jina, kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe, ndipo ambapo tutaweza kupata ondoleo la dhambi. Lakini je, tunaambiwa nini katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wake wa 7? Hapa pia tunaweza tukaona jinsi ambavyo maandiko matakatifu yanatuambia. Kitabu hiki ni cha Warumi sura ya 8 mstari wake wa 7, anasemaje? Warumi 8 mstari wake ni wa 7, anasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Nia ya mwili ina uadui juu ya Mungu, na ndiyo maana haiwezi kutii sheria za Mungu. Mwili unataka kufuata mambo ya kimwili, lakini roho yenyewe inataka kufuata mambo ya kiroho. Hivyo ile nia ya mwili ina uadui juu ya Mungu. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi kujiokoa. Tuendelee kusoma tuweze kuona jinsi mwenye dhambi anavyomhitaji Mwokozi. Lazima utambue kwamba wewe ni mwenye dhambi, ndipo uweze kumhitaji Mwokozi Yesu Kristo. Anasema elimu, ustaarabu, kujitawala, nia, kujibidisha, hivi vyote vinafaa, lakini katika kazi hii ya kuugeuza moyo haviwezi kitu kamwe. Vyote hivyo vitaweza kufaa, lakini kuweza kubadili moyo haviwezi kufanya jambo lolote. Anasema pengine vyaweza kumfanya mtu awe na mwenendo mzuri mbele ya watu, lakini haviwezi kuigeuza asili yake na moyo wake. Nguvu isiyokuwa yake mwenyewe lazima itumike moyoni mwake ili apate uzima mpya utokao juu. Hapo ndipo binadamu atakapoweza kugeuza hali yake ya kufanya dhambi na kuwa katika hali ya usafi. Nguvu hiyo ndiyo Kristo, nguvu ambayo mwanadamu itamfanya aweze kutoka katika hali yake ya kufanya dhambi na awe katika hali ya usafi. Si nguvu nyingine bali ni nguvu ya Kristo. Mwandishi anaendelea kusema, ni yeye tu ambaye anaweza kuwavuta watu kwa Mungu ili wawe safi. Mwokozi alisema, wacha tusome kitabu cha Yohana 3:3, nasema hivi: mtu asipozaliwa mara ya pili, yaani kuzaliwa na Roho, hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Amenukuu kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Maana yake isipokuwa amepata moyo mpya, nia mpya, maazimio mapya na kuishi katika uzima mpya, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yohana 3 mstari wa 5 anasema tusifikiri kwamba inatosha kuziongeza zile tabia njema ambazo amezipata mtu tangu asili. Mwanadamu wa tabia ya asili. Sasa wacha tuangalie kwanza kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 14.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wake ni wa 14. Anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini pia tusome kitabu Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 7. Anasema, nao walipozidi kumhoji alijiinua. Anasema, nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Lakini pia tuangalie kitabu Matendo sura ile ya 4 mstari wa 12. Anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu itupasalo sisi kuokolewa kwao. Haitoshi kujua namna ya upendo na neema ya Mungu. Haitoshi kutambua tu namna ya amri zake jinsi zilivyo za haki. Mtume Paulo aliyajua haya yote akasema, nakiri ya kuwa sheria ile ni njema, torati ni takatifu, na ile amri takatifu na ya haki na wema. Warumi 7:16 na 12. Naye akazidi kusema kwa uchungu moyoni, mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Warumi 17:14. Alitamani sana kuwa na usafi na uadilifu kamili ambavyo yeye mwenyewe kwa nguvu zake hakuweza kuvipata. Naye akalia, ole wangu mimi binadamu, nani atakayeniokoa na mwili huu wenye kunifisha? Warumi 7:24. Kila anayelia hivyo hujibiwa neno moja tu, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana sura ya 1 mstari wa 29. Kwa njia nyingi na mifano mingi, Roho Mtakatifu amejaribu kuwafundisha watu mambo haya na kuwaeleza dhahiri wale watakao kuokolewa katika dhambi. Yakobo alipokimbia baada ya kumdanganya Esau, aliona moyoni mwake kuwa ana hatia, naye akaogopa akifikiri labda makosa yake yamemtenga mbali na Mungu, naye akawa na huzuni moyoni mwake. Alipolala usingizi usiku ule, akaota ndoto. Aliona ngazi iliyotoka chini mpaka mbinguni, tena malaika wa Mungu wakawa wakipanda na kushuka. Tena kutoka mahali patakatifu juu akasikia sauti ya Mungu ikimwambia maneno ya kumtia moyo. Mambo hayo yakamjulisha Yakobo kwamba yuko Mwokozi. Tena aliona jinsi alivyoweza kurudishwa tena kupatana na Mungu. Ile ngazi ya ndoto ilikuwa ni mfano wa Yesu ambaye ni njia ya pekee kwa wanadamu kuweza kumfikia Mungu. Huu ndio mfano Yesu aliyoutaja alipozungumza na Nathanaeli. Alisema nini? Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 51 alisema hivi akisema, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakipanda wakishuka juu ya mwana wa Adamu. Katika maasi yake binadamu alijitenga mbali na Mungu. Wanadamu walikuwa hawawezi kuzungumza nao wa mbinguni kama walivyokuwa wamezoea kufanya zamani. Lakini kwa ajili ya Kristo tumepata njia ya upatanisho. Malaika waweza kuja kusema na wanadamu na kuwasaidia tena. Tena hata kama ni binadamu wamekuwa wabaya kwa ajili ya dhambi. Katika Kristo waweza kupata nguvu ya kushindana na maovu. Kila kutoa kwema na kila kitolewacho kilicho kamili chatoka juu kwa Mungu. Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 17. Binadamu hawawezi kuwa na sifa njema ya kweli bila Mungu. Tena Kristo ndiye njia ya pekee kwa kumfikia Mungu. Asema, ndimi niliye njia ya kweli, ndimi niliye njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa mimi. Wala ni Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wake ni wa 6. Moyo wa Mungu huwafikiria watoto wake duniani kwa upendo mkubwa mno. Alipomtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu, alikuwa kama anatoa kwetu ubora wote wa mbinguni. Maisha ya Mwokozi hapa duniani, kufa kwake na maombezi yake huko mbinguni, msaada wa malaika, maombezi ya Roho Mtakatifu mioyoni mwetu, hivyo vyote hutuonyesha jinsi Baba yetu aliye mbinguni awapendavyo wanadamu, tena hutumia njia nyingi ili awakomboe. Pendwa, tunapoelekea kuhitimisha somo letu linasema jinsi mwenye dhambi anavyomhitaji Kristo. Kwa hiyo tumeweza kuona jinsi ambavyo mwenye dhambi anapiga hatua kwa hatua ili kuweza kumfahamu na kumjua na kumhitaji Kristo. Heri tufikiri sana habari za Mwokozi wetu, jinsi alivyojitoa kama dhabihu kwa ajili yetu. Ajabu sana mambo haya, imetupasa kufahamu kwamba katika Kristo tumepewa thawabu kubwa kupita kiasi, ili apate kutuokoa na kuturudisha kwa Mungu. Tufikiri tena yote ambayo Mungu amewaahidia waaminifu wake. Ameahidi thawabu kubwa kwao wanaofanya haki, kufurahishwa mbinguni, kukaa na malaika na kuwa na umoja nao, kuongea uso kwa uso na Mungu na mwanao, na kujua upendo wao hasa jinsi ulivyo, tena kuzidi kuelimishwa milele. Je, hivyo vyote havitoshi kutuonyesha kuwa ni lazima tumtolee Mwokozi wetu mioyo yetu kwa upendo wetu ili tuwe watumishi wake milele?
Bali hukumu ya Mungu imetangazwa jinsi itakavyokuwa juu ya dhambi na wenye dhambi, kupata adhabu isiyoepukika, kuwa katika hali ya udhirifu na uharibifu wa mwisho. Vyovyote vimetangazwa katika neno la Mungu kutuonya tusiwe watumishi wa Shetani. Laiti tungefikiri sana rehema ya Mungu, angeweza kufanya nini tena zaidi ya hivyo vyote? Heri tulingane naye ambaye ametupenda sana kwa upendo wa ajabu. Heri tufuate njia yake, tena tutumie nguvu zake ili tupate kugeuka kuwa katika mfano wake. Tuingie tena katika hali ya kushirikiana na malaika kama walivyokuwa wanadamu mwanzoni, hali ya umoja na Baba aliye mbinguni na mwanawe pamoja. Pendwa rafiki yangu, huo ndio mwisho wa somo letu hili, somo la pili linalotuelekeza jinsi mwenye dhambi anavyomhitaji Kristo. Barikiwa sana na endelea kufuatilia masomo haya, na Mungu awe pamoja nawe, na Mungu akubariki sana. Basi tuombe kwa ajili ya kuhitimisha somo la leo. Tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu mwenye enzi yote, tunakushukuru na tunakusifu kwa masaa haya. Asante kwa sababu umeruhusu tuweze kujifunza neno lako. Kasimame na ukaseme ndani na mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu. Zaidi sana endelea kutupatia ulinzi wako, zaidi sana endelea kutupatia hekima yako. Tuongoze kuyashika mapenzi yako, turejeshe katika njia zako. Asante kwa kuwa ni mwema kutenda hayo katika jina la Yesu, amen.